Mama, naomba unisamehe mama yangu kwa hichi ninachoenda kuzungumza. Ni kwa sababu tu hakuna mtu mwingine ya kukwambia. Mama, nafikiria sana juu ya huo ujauzito mama. Najua nakukosea, lakini mama yangu, hebu jiulize, huyo mtoto akizaliwa mimi nitamwita mdogo wangu, lakini baba yake hatumjui. Mama yangu, baba yake hatumjui. Ni kweli ulifanyiwa tukio la kikatili sana mama yangu, sipaswi kulizungumza, lakini nalazimika tu mama. Hatuwezi kumjua baba wa huyo mtoto kwa watu waliokutendea, wako zaidi ya 10 mama yangu. Nakuomba mama, naomba tu uitoe hiyo mimba, itatia aibu.
Nitoe mimba mimi? Mwanangu, mwenyewe sikupenda, sikukifurahia hichi kitendo mwanangu, lakini nililazimika kufanyiwa kwa sababu mimi ni dhaifu. Leo hii nikatoe kiumbe ambacho hakina hatia, siwezi. Kama ni dhambi ni za kwao, mimi siwezi kutoa mimba, na kila aliyenifanyia hichi kitendo Mwenyezi Mungu atanilipia na nitakutana naye kwa Mungu, lakini huyu atabaki kuwa mdogo wako na wala hakuna kitakachobadilika. Pole sana kwa kuumia, najua kama unaumia, lakini hata mimi naumia zaidi yako.
Sawa mama, sina budi ya kukubaliana na wewe. Nitakuwa tayari kuipokea aibu ya walimwengu, nitakuwa tayari. Nitasemwa, nitatukanwa, naitwa majina ya ajabu, mtoto wa mama aliyebakwa. Ah,